Ya pili ya Kwaresma, nasikia sauti ya Nabii Yeremia akitoa lalamiko lake jinsi watu wanakuwa na mpango wa kumnyamazisha asiongee, neno la hekima lisitoke kwake, neno la sheria lisitoke kwake, neno la unabii lisitoke kwake. Manake wanamziba asifikishe ujumbe wa Mungu kwa watu. Hiyo ni adhabu kubwa kabisa kwa nabii, kwamba amepewa mdomo wa kuongea, wa kufikisha habari za Mwenyezi Mungu kwa watu, lakini maadui zake wanafanya mpango huo wa kuziba sauti ya Mungu kutoka nabii. Lakini anasema sheria ya Mungu haitaweza kukanushwa kwa namna yote ile. Hekima ya Mungu itazidi kuweko na unabii utazidi kuweko. Na zaidi ya hapo anasema kwamba yeye halipizi kisasi. Mtu anayetaka kufanya usiweze kuzungumza kile ambacho anapaswa kuzungumza, anasema kwangu hakuna neno hilo, hakuna kisasi, hakuna kulipiza, hakuna ghadhabu, hakuna kuomba mabaya yampate. Kwa hiyo tunaona kwamba nabii ana kazi kubwa, lakini vile vile kazi ya unabii inakutana na upinzani, na mara nyingine labda ni kujibu upinzani kwa mabaya. Amenitendea jambo baya, kwa hiyo nitende vile jambo baya kwa ile aliyonitendea jambo baya. Amenichimbia shimo na mimi nimchimbie shimo. Tunaambiwa hapana. Kipindi cha Kwaresma ni kipindi cha msamaha. Msamaha hata kwa maadui wetu, wale wasiotutakia mema, wale wanaotuziba pumzi, wale wasiotaka tufanye kazi yetu ipasavyo, wasamehe. Hilo ndilo neno ambalo linatoka kwa huyu nabii na vile vile litoke kwetu. Anasema, anasali ili kugeuza ghadhabu yao, ghadhabu ya Mungu isiwapate. Ombi ili Mungu awaadhibu hao mahasimu wake, bali adhabu isiwapate, ghadhabu, hasira ya Mungu isiwapate. Katika Injili ya leo tunakutana na Yesu na hawa mitume wake, baadhi ya mitume wake wote alikuwa nao, lakini tunaona kwamba katika hawa mitume kuna mmoja au kuna wawili ambao mama yao anaomba nafasi ya pekee kwa ajili yao. Mmoja aweze kukaa upande wa kulia, mwingine upande wa kushoto katika ufalme wa Mungu. Hiyo ni jambo katika ufalme wake, ni jambo ambalo huyu mama aliomba nafasi ya upendeleo kwa watoto wake kati ya mitume, wao wawe na nafasi ya upendeleo. Yesu anawajibu, anawaambia kwamba katika mambo ya nafasi, upande wa kulia, upande wa kushoto, watu wameshapangiwa. Watu wameshapangiwa, hamjui mnaloomba. Cha maana nasema nachotaka kwake, mko tayari kukinywea kikombe chake? Hicho kikombe wasema wako tayari. Lakini kuhusu nafasi hiyo sio kazi yenu. Mungu ameshapanga kila mmoja kadiri ya maisha yake anavyoishi hapa duniani, ndivyo Mungu anavyotupangia. Lakini tusitafute nafasi za upendeleo kwa namna yote ile. Mungu anajua wewe utakuwa pale, wewe utakuwa pale kutokana na juhudi zako unazozifanya hapa duniani. Unaona wale wengine wanakuwa na hasira, nadhani kwamba hawa wameshapewa nafasi za pekee. Asema hapana. Hajawaambia kwamba mimi nitakuweka pale, nitakuweka pale. Wanaanza kuwa na wivu dhidi ya wale wawili.
Sema hapana, msifanye hivi. Mkifanya hivi mnakuwa kama watu wa mataifa. Bali anachotaka ni kwamba ni utumishi. Anayetaka kumfuata Yesu awe tayari kutumika, awe mtumishi wa watu wote. Anayetaka kuwa mkubwa, ukubwa kwa Yesu ni katika utumishi. Kwa nasi vile vile tujue kwamba nafasi ya upendeleo kubwa kabisa ni pale tunapokuwa tayari kujitoa kwa ajili ya wengine. Ndugu zangu, tuendelee kutukuza kipindi hiki cha Kwaresma, kuzingatia yale ambayo ni muhimu, yale ambayo ni ya kiubatili tuone kwamba hayo hayatatufikisha mbali. Tukubali kuendelea kwa watumishi na hasa kwa watumishi wa neno la Mwenyezi Mungu, na kwa namna hiyo tutajenga kile ambacho tunachotaka kukipata, ambayo ni ufalme wa Mungu. Kwa vingine tutakuwa tunafanya kazi ambayo sio kazi yenye tija, kazi yenye faida, kazi ambayo itatupeleka katika mwisho yote kwenye ufalme wa Mungu. Tuendelee kusikiliza ule ujumbe ambao maaskofu wametoa mwaka huu, ambao umetolewa kwa ile bwana alikuwa anaitwa ni Towashi. Basi yeye alikwenda Yerusalemu kwenda kuabudu, basi anarudi hivyo hivyo, alikwenda huko lakini hakuwa amejua, kwa sababu alikuwa bado ni mpagani. Anakutana na huyu Filipo njiani, Filipo anambadilisha. Filipo anakuwa ni mwalimu wake. Filipo anamuingiza katika maisha mapya pale alipofunulia. Tunahitaji kufunuliwa vitu vingi ambavyo hatuvijui. Huyu towashi hakuwa anajua, lakini baada ya kukutana na huyo kama malaika wake huyo Filipo, basi akabadilika na hata akawa mtu mpya, akabatizwa. Kule Yerusalemu alikokuwa kulikuwa kuna mitume na nini, lakini hawakuweza kumbadilisha. Lakini njiani huko mbugani huko anakutana na mtu wa Mungu, shemasi tu, na yule ndiye anayebadilisha maisha yake, anambatiza, anamfanya kwa Mkristo, na huo ndio uongofu ambao ulipatikana kwake. Tutafute wema wa Mungu popote pale, sio tu makanisani, pale ambapo tunaweza kukutana na wema wa Mungu tusiukatae, lakini vile vile tusikatae pale ambapo ni mahali rasmi ambapo tunakutana na mafundisho yaliyo sahihi. Huyu alikutana na mwalimu ambaye alimfundisha vizuri, akamwelekeza vizuri, hakuwa mwalimu wa uongo, na akaweza kuyabadilisha maisha yake na kuwa Mkristo na kuwa mfuasi wa Yesu. Tumsifu Yesu Kristo.